Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, tabiri bingwa na mtaalamu wa nyota. Leo niko hapa kuwaletea utabiri wa mwaka 2026. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, kila mwaka au mwanzo wa mwaka huwa tunafanya utabiri, na kipindi cha nyuma alikuwa anafanya almarhum Sheikh Yahya Hussein, na baadaye kuondoka, basi kila mwaka huwa anafanya mimi. Kwa hiyo leo nitawapa hii taaluma na muweze kujua mwaka huu wa 2026 kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini kwanza kabla kuwapa utabiri wenyewe, niwape maelezo kidogo ili muweze kufahamu kitu gani ambacho nataka kuambia. Hii tasnia ya utabiri ni taaluma kama taaluma zingine, ikiwemo taaluma za habari au masuala ya udaktari au mambo ya uguzi au mambo ya ualimu au teknolojia au jiolojia za anga au mambo ya anga na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliishusha taaluma hii ya astrology kama alivyofanya na hizo ambazo nilizozitaja. Mtakumbuka na wenyewe mnaweza kujua kwamba utabiri haukuanza leo, ulianza tangu dahar na dahar. Mitume yote iliyokuja hapa duniani ilitabiriwa, kama vile Nabii Ibrahim, Nabii Suleiman, Nabii Daud, Musa, Yunus au wanamuita Yona, Yusuf, Lut, Muhammad, Bwana Yesu Kristo vile vile na wengine. Na hivyo basi hatuna budi kuienzi na kuihuisha tasnia hii ya utabiri kwa faida ya binadamu na dunia. Dunia kama kawaida na mnavyofahamu inaongozwa na elements au wanasema vipengele ambavyo ni vinne. Dunia inaongozwa na moto, dunia inaongozwa na udongo, dunia inaongozwa na hewa, dunia inaongozwa na maji. Huu mwaka wa 2026 umeanza siku ya Alhamis. Kwa mujibu wa elimu ya nyota, siku ya Alhamis inashabihishwa na sayari ya Jupiter au wanasema Mushtara, ambayo ina nyota mbili, na nyota hizo ni nyota ya mshale yenye asili ya moto na nyota ya samaki ambayo asili yake ni maji. Sayari hii ya Jupiter, hata mkiangalia katika ile jedwali la kidunia mtaona ina miezi miezi mingi hivi, inahusika na masuala yanayohusiana na ulaini wa mambo, yani mambo kuwa mepesi, urahimu wa roho, roho za watu kuwa nyepesi vile vile, wanadamu kutumia akili, watu tutumie sana akili, watu tutumie sana busara ili kumaliza changamoto zinazojitokeza, kutumika elimu, upole, mambo yanayohusiana na serikali, ukarimu, watu kuona haya katika mambo au maradhi kupatikana ya shinikizo la juu la damu na shinikizo la chini, unadhifu wa mwili na nguo, na kuingia kwa wasomi au kupata wasomi kuibuka sana, kutembelea wizara, safari, kununua, kuuza, kuoa, kupata elimu na ugomvi au magomvi kuwa mengi. Jihadhari vile vile katika mwaka huu kununua ardhi au kumiliki ardhi. Mwaka unapoanza na siku ya Alhamis unaonyesha utakuwa wa moto, yaani utakuwa na rabsha nyingi, mambo kufanyika kwa haraka bila kutafakari. Kubwa kuliko vyote ni kwamba mambo huenda haraka haraka na hayahitaji subra, na wale wanaotaka kupata mafanikio katika mambo jambo lolote, basi wanatakiwa waharakishe mambo yao. Mwaka unaoanza na Alhamisi mara nyingi vile vile huwa ni mwaka wa kijicho. Watu na hasa wanasiasa, viongozi wa dini na wa familia kuoneana husda na watu wa kada hiyo hujikuta wakikumbwa na vifo vya kawaida au vifo vya kuua au kuuana. Kutokana na hiyo, mwaka 2026 utakuwa ni mwaka mgumu wa mambo, utakuwa ni mwaka wa mabishano ya kisiasa, utakuwa ni mwaka wa kijamii vile vile, utakuwa ni mwaka wa kifamilia, kwa maana kwamba jamii zitahusika na familia zitahusika na mataifa mbalimbali kuhasimiana. Hata hivyo, mambo yatakuwa mepesi kwa wale watakaojikita katika uokozi wa dini, kwa maana kwamba masuala ya kiimani, basi mambo yatakuwa mepesi kwao. Mwanzo wa mwaka huu wa 2026 utakuwa mwema katika masuala ya kilimo, kwa wale ambao wanataka kufanya kilimo kitakachoongeza mazao na hasa aina ya nafaka. Pamoja na baraka hiyo, mauzo na manunuzi yatapanda katika mwaka mpya, lakini kasi ya ufisadi itakayofanywa na viongozi wa kisiasa, maafisa tawala, wakurugenzi itaongezeka zaidi katika mwaka huu mpya ambao ni wa 2026. Haya yote ninayoyatabiri yanatokana na umbile la mwaka wenyewe kwa mwaka huu, mwaka 2026. Mwaka huu ukiondoa ile namba 20 ya mbele utapata namba 26, ile ambayo ni 2 na 6. Kitaalam namba 2 inaashiria nyota ya ng'ombe au Taurus inayotawaliwa na sayari ya Zuhra ambayo asili yake ni udongo na inahusika na masuala ya mwafaka, mambo ya urafiki, uzuri wa moyo, mapenzi, masikilizano, mapatano, tabia nzuri, mambo ya mziki na wasanii, starehe, michezo, Mahakimu, mawakili na wanasheria na wanawake. Kwa upande mwingine, kinyota inamaanisha kwamba mwaka 2026 utagubikwa na mikasa ya kutikisika katika ndoa au kashfa za ngono na fumanizi, na watakaokumbwa na madhila haya watakuwa ni pamoja na viongozi wa kisiasa, watawala, mawakili, wanasheria, wasanii, wanamichezo na kwa uchache kabisa waandishi wa habari. Sasa baada ya dibaji hiyo, sasa nije katika swala la utabiri kwa maana ya kwamba mwaka huu wa 2026 utakuwa namna gani? Kwanza natabiri majanga ya asili, mafuriko, mioto, vimbunga, matetemeko ya ardhi yatatokea katika duniani hapa nchini vile. Pamoja na hayo yatasababishwa na madhara makubwa na vifo, lakini hali ya chakula duniani pamoja na majanga hiyo itakuwa nzuri. Mbili, natabiri mwaka 2026 utakuwa ni mwaka wa mabadiliko makubwa katika tasnia tofauti za kisiasa, kimichezo, kidini na kiburudani, kwa maana ya kwamba wale wote waliokuwa wakiongoza au kunawiri katika sekta hizo kushindwa katika uongozi wao na kuondolewa kwa nguvu au kukataliwa na watu. Tatu, natabiri mwaka 2026 kutatokea kashfa kubwa sana ya ngono au fumanizi itakayowahusu viongozi wa kidini, wanasiasa, wasanii, itakayosababisha viongozi hao kufedheheka na kuanguka kabisa katika tasnia zao. Nne, natabiri kwa sababu mwaka huu unatawaliwa na sayari ya Mushtari au Jupiter, inaashiria dhulma, fitna zitakazofanywa na viongozi wa kisiasa na taasisi na kusababisha vifo vya ghafla vya viongozi wakubwa au maarufu wa kisiasa na wa kidini. Vifo hivyo vitatokana na mshtuko ya moyo au shinikizo la damu. Tano, natabiri viongozi wakubwa wa upinzani Tanzania, duniani na Tanzania ikiwemo kuparaganyika, kufungwa, kufedheheka au kurejea katika vyama walivyoviacha au vyama tawala. Sita, natabiri vifo vya ghafla vya wasanii maarufu duniani na Tanzania ikiwemo, na vinaweza kutokana na fumanizi, kuuliwa au kuuana wenyewe. Saba, natabiri nchi katika dunia kuingia katika migogoro mikubwa ya kimahusiano na kisiasa itakayosababisha vurugu na vita baina yao. Nane, natabiri ajali nyingi kutoka sehemu mbalimbali duniani, Tanzania ikiwemo, ambazo zitasababisha madhara makubwa na vifo vingi kwa wakati mmoja katika mwaka huu wa 2026. Tisa, natabiri kifo cha kiongozi mkubwa wa kisiasa na chama kimoja maarufu cha kisiasa hapa nchini. Namba 10, natabiri vyama tawala katika nchi mbalimbali kufanya au kulazimishwa na wanachama wake kufanya mabadiliko makubwa ya kiuongozi na sura mpya kuonekana baada ya kumalizika au kukamilika kwa uchaguzi wa vyama hivyo katika mwaka 2025. 11, natabiri mianguko ya vyama tawala katika nchi mbalimbali duniani na viongozi wa upinzani katika nchi hizo, katika nchi ambazo zitafanya uchaguzi mwaka huu wa 2026 watashinda. 12, natabiri viongozi wa nchi kadhaa duniani, Tanzania ikiwemo, kutoa matamshi ya ajabu yatakayowashangaza raia na wananchi kwa kiwango cha kusababisha kuanguka au kufedheheka mbele ya jamii kwa viongozi hao na kusababisha vurugu na uvunjifu wa amani na utulivu. 13, natabiri kuzama kwa meli kwenye moja ya bahari kuu duniani na ndege moja ya taifa kubwa duniani kuanguka na kusababisha vifo vya watu kadhaa. 14, natabiri mwaka huu 2026 unaonesha wanawake wengi duniani watapoteza nafasi kubwa za kiuongozi katika siasa au taasisi kubwa, na wale ambao tayari wapo kwenye nafasi hizo basi watafanya mambo makubwa ambayo yatakayowashangaza wengi. 15, natabiri biashara na uchumi duniani iliyokuwa imeyumba kutokana na majanga ya kiafya itaimarika. Hapa kwetu Tanzania hali ngumu ambayo iliyokuwepo katika mwaka 2025 itakwisha na kuondoka katika mwaka huu wa 2026. Watanzania wengi wategemea hivyo. 16, natabiri kutokea mvutano na kimtazamo kisera utakaosababisha mabadiliko makubwa ya uongozi katika serikali duniani. Na hapa Tanzania kuna baadhi ya wanasiasa watakaokumbwa katika sakata hilo na watapotea kabisa katika ulingo wa siasa. Namba 17, natabiri viongozi wa taasisi kubwa kujiuzulu wadhifa zao kutokana na kashfa za kiuongozi. Namba 18, natabiri majanga ya kiafya yaliyoikumba dunia na kusababisha vifo na taharuki za kibinadamu yatamalizika katika mwaka huu 2026 na maisha yatarudi katika hali ya kawaida au hali ya kizamani. Kwa hiyo huo ndio utabiri wangu ambao nimeupanga na nimeutoa katika mwaka huu wa 2026. Asanteni sana.